Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Awali ya yote nitoe pole kwa familia. Nikupe pole sana mama yangu uliyeondokewa na mwanao. Pole sana mama. Lakini nitoe pole kwa upande wa baba, manake hii familia ina pande mbili. Nimesikia jina la kina Mwanja na familia ya kina Mbugi. Poleni sana. Bwana Yesu katika kipindi hiki akawe mfariji wenu. Lakini nikupe pole mwenyekiti pamoja na barozi kwa kupatwa na msiba huu, mkatoa taarifa kwa wananchi walioko eneo hili na wao wakaacha shughuli zao, wameona leo ibada ifanyike ndani ya familia hii. Mungu awabariki sana wananchi wa Kilimahewa, kibalozi hiki ambacho kimefikwa na msiba. Poleni sana mama zangu. Nisiwe na maneno mengi, kweli muda umeendelea sana, lakini niwashukuru sana wale walioenda kuchukua mwili Vwawa. Na kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nanyi, mmeenda salama na mmerudi salama. Sisi kama wananchi wa Kilimahewa tunasema asanteni sana mliojitolea, na Mungu aendelee kuwabariki pia. Lakini washukuru wachungaji. Nimesikia hapa wachungaji wanaokaa eneo hili leo hawajajali kwamba ni siku ya kwenda kumwabudu Mungu, wameona ibada ifanyike hapa. Nasema mmefanya jambo jema kama maandiko yanavyosema, heri walioenda kwenye nyumba ya matanga kwa ajili ya kutoa faraja. Kwa hiyo wachungaji mmetekeleza maandiko. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, mimi naitwa Quintin Claudi Kayombo, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Uwanjani. Ndugu zangu, kuna jambo ambalo linazunguka huko, limekuwa likizungumzwa na kila mmoja anayejisikia kuzungumza kwamba tarehe 7 ni siku ya maandamano. Niwaombe wananchi wa kata ya Uwanjani, hasa hapa nilipo leo hapa Kilimahewa kwenye msiba huu, nitumie fursa hii kusema maneno haya machache, kuwaasa na kuwaomba sana wananchi wangu. Haya yote mliyoyasikia kwenye mitandao kwamba tarehe 7 ni siku ya kuandamana, waache waandamane walioyasema. Usiende kuandamana wewe uliyesikia. Serikali imeshatoa tamko kwamba siku ya tarehe 7 kila mmoja aendelee na shughuli zake. Kwa hiyo sio siku ya kwenda kuandamana. Lakini kwenye msiba huu naona asilimia kubwa wapo kina mama, na ninyi kina mama ndo walezi wa familia majumbani. Tarehe 7 ni kesho kutwa. Nenda kakae na mwanao, mwambie asisubutu kabisa kwenda huko barabarani. Na kwa kuwa serikali imetoa mwelekeo, basi hayo yaheshimike. Tupishe hiyo siku, tumwache Mungu aendelee kututunza kwa maisha haya haya tulionayo. Tusije tukafanya jambo la kwenda kushabikia jambo ambalo hatulijui, alafu baadaye tukapata madhara mengine. Kwa hiyo nimeona hili jambo nilizungumze kwenu, ndugu zangu, mama zangu, kaka zangu, kwamba hebu tukae nalo mbali, tuendelee na matangazo. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana. Nirudishe maiki hii kwa kuendelea na utaratibu ulioko mbele yetu kwa ajili ya kwenda kumstiri ndugu yetu. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.